Wanawake katika manispaa ya Tabora wameaswa kuacha kuchagua kazi na kubaki tegemezi, badala yake wakubali kujifunza kazi ambazo wanazipenda licha ya jamii kuzitazama kama kazi za kiume. Kwa maelezo zaidi, huyu hapa Evelyn Paul.
Wakizungumza na CGFM, wanawake hao wanaojishughulisha na kazi ya ufundi wa kupaka rangi majengo, Devota Longino na Sada Mtasha, wamesema wao walikuwa na ndoto ya kufanya kazi hiyo, hivyo wakatafuta ujuzi, hatimaye kuwa mafundi, ambapo kwa sasa unawasaidia kumudu mahitaji yao.
Kilichonisababisha mimi kujikita kwenye ufundi wa rangi kwa sababu maisha yalikuwa ni magumu. Kipindi cha nyuma nilikuwa nabonda kokoto. Yaani nilichukua kama kwenye miezi 6 hivi nikati. Kwa kweli sasa hivi mimi kwa upande wangu naona maisha naendelea vizuri na nalisha familia yangu.
Hii ni kazi nzuri ambayo inalisha familia. Wale wa kuchagua kazi nawachukia sana, kwa sababu ndo wanapelekea kwenda kwenye mambo mengine mabaya mabaya. Kazi itawatoa yani wasambae, sio lazima waingie kwenye rangi, hapana, hata kwenye tiles, kwenye ujenzi.
Kwa upande wake, fundi Johari Chenga mwenye zaidi ya miaka 10 tangu aanze kazi ya ufundi wa kupaka rangi amesema kufanya kazi hiyo kwa jinsi yake imemsaidia kuaminiwa na watu, hivyo kumwezesha kupata kazi mbalimbali.
Watu tu wananipigia simu, yaani wakiambia hivi tutafutie fundi, anaambia kuna mama mmoja hivi fundi ni mstaarabu na ni mwaminifu, wananiita, basi ndio naenda nafanya kazi yangu vizuri, naachana nao vizuri, kama hivyo unavyoona kazi yangu inavyokuwa nzuri. Yaani mimi nilianza kazi kwa bei ndogo sana, mkipatana na kushusha na kushusha, fanya bwana, na kuna kazi nyingine nitakupa. Nikifanya kazi nzuri, atakuja mtu mwingine ana pesa, ataniita huko, nitaenda ndo nitaokolea, nitapata hela nzuri. Mimi nawashauri wanawake wenzangu wasiogope kazi, na sasa hivi kwanza ukikaa wewe unategemea kuletewa, yaani ujue umefeli pakubwa sana.
Johari ameongeza kuwa awali jamii ilikuwa na mtazamo hasi juu ya kazi yake ya ufundi washi, lakini kwa sasa imepata elimu na kuheshimu kile anachokifanya.
Yaani kuna watu wengine huwa wananidharau. Kwanza wakikukuta umevaa hivi umechafuka chafuka, huyu mama naye mchafu, wanakuangalia, wanakushusha. Lakini mpaka sasa hivi mimi mtaani wananiheshimu kwa kweli, kwa sababu wananikuta uso kwa uso. Juzi wamenikuta jirani zangu kabisa, wakafika, wewe ndio Mama Abduli? Nikamwambia ndio mimi. Afande akaambia, huyu ndio engineer wetu huyu. Majengo yote ukiona yeye ndio yana. Hongera. Ukitoka tu na mkoba anakuambia ndio unaenda hivyo.
Nao baadhi ya mafundi washi wa kiume ambao wanafanya kazi na mafundi wanawake, Zuberi Athumani na Fredi Suleiman, wamesema wana ufanisi katika kazi zao na kwamba hakuna tofauti wa ubora wa kazi wanazofanya.
Wako vizuri. Sijawahi kukutana na wanawake tunafanya nao kazi ikawa kazi ya ile kujivuta, ya labda tu kwenye ile hali kuchoka, si unajua wenzetu hawa, unamvumilia, anapumzika kidogo, anafanyaje, ila kazi inaendelea. Kwa hiyo wanachapa kazi.
Tusiangalie ile hali ya kusema kwamba ni mwanamke. Ambao tunapoenda hospitali tunakutana na madaktari wa kike wananihudumia mimi mtoto wa kiume. Tuwachukulie kama ni nini, ni wafanyakazi. Alafu tunapowaona mtaani kule tuwaheshimu. Tusiwaite mafundi rangi, tusiwaite mafundi ujenzi, tuwaite daktari wa nyumba. Iwaamini wafanye kazi.